Ebana, ishu ya kurushiana maneno kati ya viongozi wa Young Africans na wachambuzi wa soka bado inaendelea kushika kasi na hii ni mara baada ya moja kati ya viongozi kutoka kitengo cha digital ndani ya Young Africans Bwana PRIVALDINHO kuamua kumtolea uvivu mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said kwa kile ambacho anadai kwamba alikuwa au anamdharau sana kiongozi au rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, na yeye anadai kwamba anashindwa kutambua namna ambavyo engineer amepambania klabu hiyo mpaka hivi sasa Young Africans imefanikiwa na kufika kwenye hatua kubwa zaidi. Sasa sakata ilianzia wapi? Issue ilianzia kwenye mjengoni pale Ikulu, kwa maana State House, ambapo engineer alikuwa anapita, lakini Jemedari Said yeye akawa PRIVALDINHO akawa amemwambia Jemedari apige, asimame apigie makofi, alafu yeye Jemedari Said akawa amegomea swala hilo kutokana na jambo ambalo anaamini yeye. Kwa hiyo design kama PRIVALDINHO akawa imemkaa moyoni, akapita nalo, imepita siku ya kwanza, ya pili, lakini mwisho wa siku ameamua kuja kufunguka mazito kwenye mitandao ya kijamii na kupitia ukurasa wake wa Instagram PRIVALDINHO ameandika ujumbe mrefu na ukisema kwamba ni kweli nilimwambia Jemedari apige makofi wakati rais wa Yanga anapita. Nilimwambia kwa sababu niliona amekaa kimya wakati ukumbi mzima unampongeza. Kimsingi alikosa heshima kwa rais wa Yanga. Tujiulize alikwenda Ikulu kwa sababu zipi? Alessa Shum hamkubali Hersi kwa sababu zake binafsi. Je, hajui Hersi ndiye aliyempeleka Ikulu? Kilichosababisha yeye aliko Ikulu ni klabu ya Yanga ambayo ipo chini ya uongozi wa Hersi Said. Ukipenda boga penda na ukipenda, nadhani hapa alimaanisha kwamba ukipenda ua penda na boga lake, lakini ameandika kwamba ukipenda boga basi penda na boga lake. Huu msemo wa Kiswahili unasemaje bwana Priva? Nikukumbushe tu kwamba unasema ukipenda ua penda na boga lake. Je, mafanikio haya ya Yanga unaweza kumtenganisha na Hersi? Nilitegemea awe pride na namna ambavyo vijana kwa hivi sasa wameshika hatamu kwenye soka la Afrika. Wakati Dr. Motsepe anachaguliwa kuwa rais wa CAF, akaweka kijana wake mwenye miaka 32 tu football, kwa maana akamweka Senzo, amemtaja hapa ilikuwa ni mwaka 2010. Akiwa na miaka 31 pekee aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa maandalizi ya kombe la dunia. Baadaye mwaka 2011 akateuliwa kuwa meneja Orlando Pirates na Platinum Star na amefanya makubwa. Mwaka 2012 Raja Casablanca ilimchagua Mohamed Boudrika akiwa na umri wa miaka 28 na kuweka rekodi ya kuwa rais mdogo zaidi katika historia ya klabu hiyo. Iliongozwa na marais takriban 25 tokea mwaka 1948. Bosi wa Orlando ni Alvin Khoza ambaye alichukua klabu hiyo akiwa na miaka 43 pekee mwaka 1991, na mwaka 1995 klabu hiyo ikashinda ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Leo Engineer Hersi akiwa hajafikisha miaka 40 amefika fainali ya kombe la shirikisho. Ametoa ubingwa wa ligi, amefanikisha mchakato wa mabadiliko. Je, hastahili pongezi? Au Jemedari unamchukia injinia? Uthubutu wa kumkosoa injinia anao, lakini mshipa wa aibu wa kutambua mchango wa injinia hana. Hiyo sio sportsmanship. Huwezi kuipongeza Yanga halafu unasema simpongezi Hersi. Rais wa nchi Mama Samia anampongeza Hersi, wewe huoni thamani hiyo? Shida yenu mnaamini kumpongeza injinia ni uchawa, ila kumkosoa ni ushujaa.
Very bad mentality. All in all, hakuna kitu kitapungua kwa Hersi, ndiyo kwanza shughuli imeanza. Itakusumbua sana moyoni kaka, itakutesa. Ehe, huo ni ujumbe wa Privaldinho. Ameamua kumtolea uvivu bwana Jemedari Said, lakini ukweli ni kwamba Jemedari naye ana misingi yake ambayo anaamini. Kwa hiyo Priva kumeendelea kumkosoa na kutaka aishi kama anavyotaka muda mwingine, na penyewe inaweza ikawa ni changamoto nyingine, kwa sababu kwenye maisha bwana, kila mmoja na namna anavyotizama mambo na kila mmoja na maoni yake. Au wewe mtazamaji wa Umela Media unataka kusemaje? Nipe maoni yako kwenye eneo la kutolea maoni hapo, kulingana na ujumbe ambao ameandika Privaldinho na vita ambayo inazidi kushika kasi kati ya baadhi ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania pamoja na hawa viongozi wa hizi club za soka nchini Tanzania hususan Young Africans. Wewe unaonaje? Nikwambie tu kwamba usisahau pia kubonyeza neno subscribe kwa sababu hiyo itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante sana.